Habari mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa studio. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribishe sana mtazamaji wa NEC TV katika siku hii ya leo ya Novemba 8 mwaka 2017, siku ya Jumatano. Tunayo magazeti mbalimbali hapa na tutakusomea kwa upande wa habari za kitaifa na zinazoandika katika kurasa za mwanzo na zile kurasa za mwisho kwa upande wa habari za michezo na burudani. Nianze nalo gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inaongoza ikisema JPM aipongeza TANROADS kuokoa bilioni 4 za mradi, zaidi ya shilingi bilioni 4 mlizokoa kwa kuwatumia wataalamu wetu kusimamia mradi huu ni fedha nyingi sana. Nataka kitengo hiki cha usimamizi wa miradi tukiimarishe. Hii ni nukuu inamnukuu Rais John Pombe Magufuli akipongeza TANROADS. Habari katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Nyingine zinasema vigogo 6 TANESCO kotini kwa uhujumu na wagonjwa 10,800 wapasuliwa Moi, huduma za imarika. Ni habari hii ikiambatana na habari picha ikionyesha madaktari bingwa upasuaji wa moyo na mishipa ya damu kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI na hospitali ya Saifee ya India wakimfanyia mgonjwa upasuaji wa kupandikiza mishipa ya damu kwenye moyo, yani CABG hapo Dar es Salaam jana. Hadi sasa jumla ya wagonjwa 6 wamefanyiwa upasuaji wa CABG na kubadilishiwa milango ya moyo katika kambi ya siku 6 inayoendelea hospitalini hapo. Ni habari picha nzuri kabisa ikionyesha mafanikio yanayoendelea katika hospitali hiyo ya JKCI. Katika ukurasa huu wa kwanza mtazamaji wa NEC TV kuna habari inasema polisi asema usalama Kibiti warejea kwa asilimia 99. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la habari. Lakini kama vile vile katika ukurasa za ndani za gazeti hili unaweza kupata makala kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na makala hii ikizungumzia maadili ya uchaguzi mdogo, udiwani na yanayokatazwa. Ni makala ikiandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Habari Leo, na kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele ikipamba na habari na picha nzuri kabisa ya taasisi hiyo ya moyo ya Jakaya Kikwete. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi kuna ongozo na habari inasema siri ya kikao cha Nyalandu Lowassa da. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu, na nyingine ikisema Nape asema sheria mpya hailengi kufungia magazeti. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili. Lakini vile vile gazeti hili la Mwananchi lina tahariri nzuri kabisa ikizungumzia masuala mbalimbali ya uchaguzi. Mhariri wa gazeti hili leo anasema NEC imetimiza wajibu, vimebaki vyama, yani vyama vya siasa. Hebu tuiperuzi kidogo kwa uchache tahariri hii ya mhariri wa gazeti la Mwananchi. Anasema juzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilitangaza kuwarejesha wagombea 9 wa udiwani ambao walienguliwa katika uchaguzi mdogo uliopangwa kufanyika Novemba 26. Taarifa iliyotolewa na NEC imesema kati ya rufaa 15 zilizowasilishwa, 9 zilikuwa za wagombea ambao hawakuridhishwa na uamuzi wa wasimamizi wa uchaguzi waliowaengua kutoka katika orodha ya wagombea wa udiwani katika kata mbalimbali. Hatua hii ni ya kupongezwa, kwani tunaamini kwamba itakuwa imefunga mjadala na malumbano ya kisiasa yaliyokuwa yameanza kujitokeza kabla ya uamuzi huo. Mhariri huyu anazungumza mengi, lakini hebu tueleze zaidi. Anasema tunaamini kwamba vyama 13 ambavyo vimesimamisha wagombea katika uchaguzi huu, amevitaja hapa mhariri, anasema vitaendelea na kampeni za kistaarabu zinazozingatia maadili na kubwa mwelekeo wa kuipeleka Tanzania katika hatua kubwa zaidi ya maendeleo. Kwa kufanya hivyo, vyama hivyo vitakuwa vimejenga msingi madhubuti kwa ajili ya chaguzi nyingine ndogo, ule wa serikali za mitaa ya mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao utahusisha nafasi za rais, wa bunge na madiwani. Kwa sababu hiyo, tunaviasa vyama vyote vya siasa kujipanga na kuyachukulia yote yaliyojitokeza katika mchakato wa uchaguzi huu wa Novemba 26 kama darasa kwa ajili ya chaguzi hizo zijazo. Ni tahariri ya mhariri wa gazeti hili la Mwananchi akizungumzia kuhusiana na uamuzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akisema NEC imetimiza wajibu, vimebaki vyama. Hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele hapo likipambwa na picha mbalimbali.
Niliweke kando gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema TAKUKURU yajitosa bodi ya mikopo, ni katika uchunguzi utata wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 15 ambazo zingetosha kuwakopesha wanafunzi wapya 5,000. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza na ikimuonyesha mkurugenzi wa TAKUKURU Valentino Mlowola. Katika ukurasa huu huu wa kwanza, mtazamaji wa NEC TV, kuna habari nyingine mbalimbali. Utetezi wa kwama kumtoa shahidi kesi bilionea Msuya ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa kwanza. Niliweke pembeni gazeti la Nipashe na nikamata gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari inaongoza ikisema deni la taifa la panda, waziri wa fedha atoa sababu tatu za kupanda. Watanzania wakamatwa wakienda kujiunga na Al-Shabaab ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna vidokezo vya habari mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa kwanza, nikionekana picha hapo ya waziri wa fedha na mipango ni Dr. Mpango huyo. Hili ni gazeti la Mtanzania kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa kwanza. Gazeti la Uhuru nalokamata kwa sasa lina habari inaongoza ikisema vigogo TANESCO kizimbani wafunguliwa mashtaka 202 ya wizi. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema msiwazuie wananchi kulima, asema JPM. Spika wataka wabunge kuwa makini na kauli zao. Shilingi bilioni 16.5 zatolewa kutatua changamoto Muhimbili na polisi wachukua simu ya Zitto. Na habari picha inaonekana hapa katika ukurasa wa kwanza inamuonesha Rais Dr. John Magufuli na mwakilishi wa mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia kwa nchi za Tanzania, Burundi, Malawi na Somalia, Andrew Baldi wakizindua uwanja wa ndege wa Bukoba mkoani Kagera juzi hiyo. Kushoto anaonekana ni mke wa rais Mama Janet Magufuli na wengine wengi wakionekana katika picha hii ikiwepo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Uhuru. Niliweke kando gazeti hili la Uhuru na sasa nilikamate gazeti la Daily News. Kiwanda kipya cha mbolea chaja ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News, na katika ukurasa huu kuna habari picha kubwa kabisa ikipamba ziara ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Rais Dr. John Magufuli asema washirikisheni wataalamu wa ndani kwani wako vizuri. Ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa kwanza. Katika gazeti la The Guardian linaongozwa na habari ile ile ikizungumzia kiwanda hicho ambacho kitahamasisha au kitaboresha sekta ya kilimo. Habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza ikiongoza gazeti hili. Na habari nyingine ikisema dawa nyingi zinazotolewa kwa misaada ziko karibia kuisha muda wake wa matumizi, anasema waziri wa afya Ummy Mwalimu. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza na habari mbalimbali zikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Citizen, ikimaliza nalo kwa upande wa habari za kurasa zilizoandikwa mbele, za kurasa za mbele ni habari inayosema serikali ya jikita katika viwanda kwa ajili ya bajeti ya mwaka 2018 2019. Ni habari mbalimbali zimeandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Citizen kama linavyoonekana katika ukurasa huo wa mbele. Na sasa nileke pembeni gazeti la The Citizen, twende kwa awamu ya habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika magazeti haya. Na sasa nianze kulikamata gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mwisho. Kwa habari za michezo na burudani kuna habari ikisema Samatta Shakani. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam, kimzungumzia nahodha huyo wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta. Ligi kuu hii ni kiboko, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Uhuru. Andrea Pirlo astaafu soka, ni habari hii kutoka huko nchini Marekani ikimzungumzia gwiji huyo wa soka wa nchini Italia. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania kwa upande wa habari za michezo kuna habari inasema Samatta hati hati kuivaa Benini. Ni habari mbaya kabisa kwa Tanzania hiyo, tukielekea katika mchezo wa dhidi ya Benin. Aslay anika mipango mipya, ni habari ikimzungumzia mwanamuziki huyo kijana hapa nchini. Mgana atimuliwa Azam FC, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania. Nielekee kando kwa upande wa gazeti la Nipashe katika habari zake za michezo na burudani kuna habari inasema ngoma ni shida, Tambwe akirejea Kamusoko mazoezini kesho, Nsajigwa awaanzishia gym ili dash dash dash. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Samatta nje wiki 6 kuikosa Benin, habari mbaya kabisa kwa Tanzania hii. Neema asukiwa mpango Madrid, ni habari nyingine ikiandikwa kwa upande wa habari za michezo za kimataifa. Gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari zake za michezo kuna habari inaongoza ikisema Samatta kubadili mfumo Stars, ni kutokana na kukosekana kwake bila shaka. Yanga yapewa beki Omogu azuiwa kusajili, ni habari ikipambwa na habari picha ikimwonyesha mchezaji wa timu ya Taifa Stars Ibrahim Ajibu kushoto hapa na Simon Msuva wakiwania mpira wakati wa mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa kituo cha michezo cha Jakaya Kikwete Mnazi Mmoja, Dar es Salaam juzi. Stars inajiandaa kuivaa Benin Novemba 12. Ni habari picha hii ikipamba ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Tumalize na gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za michezo. Lwandamina alalama, yani alalamika. Kocha mkuu wa mabingwa wa soka Tanzania Yanga George Lwandamina amesema kama ingekuwa amri yake asingekubali ligi isimame kutokana na ari na mwenendo mzuri uliokuwepo kwa wachezaji wake hivi sasa. Ni habari hiyo ikimhusisha kocha huyo Lwandamina. BFT yasogeza mbele uchaguzi wao, ni shirikisho hili la ndondi Tanzania. Mayanga aisifia Benin, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ya kimataifa ikisema Moyes ambadili Bilic West Ham, ni habari ya kimataifa kutoka huko nchini England. Kufikia hapa, mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo. Mimi ni Hussein Makame, nikutakie kazi njema.